Na ni sahihi kabisa, wala haujakosea na wala hauna matatizo pale ambapo unatamani kujua labda kwa nini niamke usiku kuomba, kwa nini niingie kwenye maombi ya usiku, kwa nini nisiombe majira mengine, ama kwa nini nisiombe wakati mwingine, ama kwa nini nisiombe asubuhi, ama kwa nini nisiombe mchana. Unaweza ukawa na haya maswali na labda umekosa mtu wa kumuuliza haya maswali, na kwa sababu umekosa mtu umejikuta hauna majibu. Kwa hiyo huenda unaingia kwenye maombi ya usiku kwa sababu tu labda umeambiwa uingie kwenye maombi ya usiku, ama unaingia kwenye maombi ya usiku kwa sababu hakuna namna, unaingia tu kwenye maombi. Na ndio maana watu wengi hamuoni matokeo ya maombi ya usiku kwa sababu haujajua usiku umebeba kitu gani cha kwako. Natamani tuanzie hapo kuzungumza. Wengi hampati majibu ya maombi yenu ya usiku kwa sababu mnaingia kiukawaida. Yaani unaingia usiku kwenye maombi ya usiku kwa sababu umekosa usingizi. Jitahidi kuelewa. Unaingia kwenye maombi ya usiku kwa sababu madhabahu imekwambia uingie kwenye maombi ya usiku, au kwa sababu kanisa lako ama mchungaji wako amekwambia uingie kwenye maombi ya usiku. Lakini hauingii kwenye maombi ya usiku kwa motive yako, kwa kutaka mwenyewe. Hauingii kwenye maombi ya usiku kwa kuamua mwenyewe. Na ndio maana hakuna matokeo ya maombi ya usiku ambayo utayapata kwa sababu haujajua usiku umebeba nini cha kwako. Usiku umebeba nini cha kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini utakapopata maarifa ya kujua haya mambo, ndo utajua kwa nini uamke usiku, kwa nini uombe usiku. Na nijaribu kukusaidia hili jambo. Si tu maombi ya usiku ndo yatakufanya usiombe muda mwingine. Jitahidi kunielewa. Maombi ya asubuhi kama una ratiba zako ni vyema kabisa. Maombi ya mchana una ratiba zako ni sahihi kabisa. Maombi ya jioni una ratiba ni sahihi kabisa. Lakini najaribu tu kwa muda huu nikuonyeshe faida za maombi ya usiku, kwa sababu usiku una kitu chako ambacho umebeba. Usiku kuna kitu cha kwako ambacho kimebebwa, na usipokuwa makini ni rahisi sana kukipoteza hicho kitu nyakati za usiku. Kwa namna ya kukilinda ni usiku, na namna ya kuhakikisha kinakuwa salama ni usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Mara zote tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, na ndio maana kuna nambari ya simu ambayo tunaiachilia hewani ili tuweze kuwasiliana, labda kwa kupiga simu ama kwa kutuma message kwa namna yoyote ile, voice note 0758 70 8804, 0758 70 8804. Hii ni namba ambayo unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja kama unapata amani ndani ya moyo wako ya kwamba jambo hili natamani nipate msaada kwa mtumishi wa Mungu, jambo hili natamani niwasiliane na madhabahu, kuna mahali nimekwama, then we are here for you. Tuko hapa kwa ajili ya kuipokea simu yako ama kwa kupokea meseji yako, na tutakujibu kwa wakati kabisa, kwa wakati kabisa. Hizi ratiba za maombi ya usiku tumekuwa nazo na tunaendelea nazo. Wenzako tunaamka saa 9 usiku na tunaendelea kabisa. Kuna masaa yetu pale ambayo tunayaomba, na labda kwa nini tunaomba usiku? Kwa nini tunaomba usiku? Kuna vitu vya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kuzingatia. Kwa nini tunaomba usiku? Sawa sawa na kitabu cha Yeremia, ukisoma Yeremia sura ya 6 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa hiyo inukeni tufanye mashambulizi usiku na kuharibu ngome zake. Kwa hiyo inukeni tufanye mashambulizi usiku na kuharibu ngome zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake kati ya mida ambayo pia adui huwa yuko active kuitumia ni nyakati za usiku. Mida ambayo watu wengi mmelala, watu wengi mnadhani kila kitu kipo shwari. Neno la Mungu kisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo, anajaribu kutuonyesha uwazi kwa habari ya yale matendo ya giza ambayo huwa yanafanyika wakati umelala. Biblia imeeleza kila kitu. Anasema walipolala akaja adui, akapanda magugu, akaondoka zake. Alipolala, mtu alipolala, manake ulipolala anakuja adui. Kwa nini haji ukiwa macho? Kwa nini haji ukiwa active? Sasa hapa kuna mambo mengi ya kujadili na ya kuzungumza. Kuna swala tu la kuwa active kiroho hata kama umelala. Kuna swala la kuwa active kiroho na kuna swala la kuamka usiku na kuprotect vya kwako. Tunaomba tunapata ushindi, tunaomba tunalinda vya kwetu. Inukeni tufanye mashambulizi usiku, manake kuna mashambulizi ambayo yanatakiwa yafanywe na wewe dhidi ya adui yako. Paka Biblia inasema tufanye mashambulizi, manake wewe unashambuliwa. Hauwezi ukashambulia kitu ambacho hakikushambulii. Jitahidi kunielewa, twende taratibu. Hauwezi ukapambana na kitu ambacho hakipambani na wewe. Manake ni kwamba hauwezi ukashambulia kisichokushambulia. Ukiona unashambulia kitu, manake kinakushambulia wewe. Na ndio maana unajaribu kujilinda kwa kukishambulia back, kwa kuhakikisha na wewe una respond, kuhakikisha na wewe sasa unafanya mashambulizi, unashambulia. Anayeshambulia hushambuliwa.
Kwa nini unashambuliwa? Kwa sababu unashambulia. Ndio maana kuna watu wanajiuliza, kwa nini mtumishi, kila ninapoingia kwenye maombi napata mashambulizi, kila ninapoingia kwenye maombi vitu vina napata, yani kuna mambo yanaendelea siyaelewi kabisa, napata mashambulizi mengi sana, vita zinainuka kila ninapoingia kwenye maombi. Kwa sababu umeshambulia ulimwengu wa giza, na wenyewe lazima utengeneze mazingira ya kukushambulia. Kwa hiyo hautakiwi tu kunyamaza. Hauwezi ukampiga adui alafu adui akatulia kimya. Atajaribu kwa namna fulani kuhakikisha anapambana na yeye kukurudia, kuhakikisha anafanya hivi. Kwa usipokuwa na stamina ndo utajikuta eti unapambana alafu mashambulizi yakiinuka unakimbia madhabahuni kuja kuanza kulalamika. Kila ninapoomba, so unataka kuacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuzingatia kile ninakueleza hapa. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na niko hapa kwa ajili ya kuliachilia neno la Mungu ambalo litatengeneza maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu ambayo yatabadilisha mtazamo wako. Biblia inatuambia inukeni tufanye mashambulizi, manake tayari so far tunashambuliwa, so far adui yuko bize, na unatakiwa uelewe wazi kabisa tunaishi kwenye nyakati za mwisho, na kama ni nyakati za mwisho ni nyakati ambazo adui anafanya kazi kwa spidi kubwa sana, kwa sababu anajielewa na anatambua ya kwamba hana muda wa kupoteza, hana muda wa kupoteza. Nyakati zimeenda sana. Wewe ndo unadhani una muda, lakini Mungu anajua kabisa muda umeisha, na shetani pia anajua muda umeisha. Kwa hiyo hawa Mungu na shetani wanafanya kazi kwa spidi. Yule ambaye yuko tayari kutumiwa na Mungu, Mungu yuko tayari kumtumia kwa haraka sana, na yule ambaye anakaa kizembe, shetani anapita naye haraka sana, na hakikisha ana destroy kabisa maisha yako, anaangamiza kabisa maisha yako. Kwa kuna mashambulizi yanayoendelea, na kwa bahati mbaya mwenzetu unalala sana, unalala sana. Ndoa inawaka moto lakini bado unalala sana. Ukiamka asubuhi mashambulizi kazini lakini bado unalala sana. Una madeni yamekuelemea bado unalala sana. Watoto hawakuheshimu, mambo yamebadilika, unalala sana. Una magonjwa chungu mzima, unalala sana. Yani hakuna hata kitu ambacho tunaweza tukakiangalia kwenye familia yako. I'm very sorry. Hakuna kitu tunaweza tukaangalia kwenye maisha yako ama kwenye familia yako na tukasema mbona ana afadhali. Kila kitu ni kama kina shida. Maisha yako ni kama yamebebwa na shida nyingi sana. Lakini ni mtu ambaye hauna muda wa kumtafuta Mungu. Unapata wapi msaada? Unapata wapi msaada? Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba, aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye alitambua msaada wake unapatikana wapi. Ndugu yetu, msaada wako unapatikana wapi? Msaada wako unapatikana wapi? Tunainua macho juu, tunatazama milima na mabonde. Msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imejaribu kutueleza. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia kwenye maombi ya usiku. Kwa nini uamke usiku na kuomba? Mambo ya kuzingatia, tunahakikisha tunakomboa vya kwetu, kwa sababu kama tunashambuliwa, manake kuna vitu vinatakiwa vitekwe kwetu, kuna mambo yanatakiwa yachukuliwe kwetu. Adui hawezi akashambulia mahali na hakuna kitu anakitaka. Labda nizungumze na wale walinzi, wanajeshi, watu ambao wamepita kwenye haya maeneo ya usalama, wanaweza wakanielewa. Hauwezi ukashambulia eneo ambalo sio potential. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukashambulia taifa ambalo sio potential, nchi ambayo sio ambayo haina faida. Hauwezi ukamshambulia mtu ambaye hana faida. Mara zote ukiona unashambuliwa, manake kuna kitu ndani yako ndio kinachopambaniwa. It is not about you. Leo hii ukiona taifa linapambana na taifa fulani, manake it is not about wale watu. Kuna kitu kingine cha ndani sana ndo kinatafutwa. Kuna jambo la ndani sana ndo linatafutwa. Kwa ukiona adui anakushambulia, ujue kuna kitu kinatakiwa kiibiwe, kuna kitu kinatakiwa kitekwe nyara, kuna kitu kinatakiwa kiondolewe mikononi mwako na kiende kwenye mikono ya adui. Ndio maana wengi mnaamka magonjwa, wengi mnaamka amani haipo, wengi mnaamka kazini changamoto, wengi mnaamka hiki kimetokea, mabaya tu kila siku, maovu yanapikwa na yanafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu you don't wake up, haujajua thamani ya maombi yako ya usiku. Mimi niko hapa tu kwa ajili ya kukukumbusha, si ni sawa? Niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha ya kwamba kuna vitu vinatakiwa vikombolewe. Hayo mashambulizi ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, manake kuna vitu vinanyang'anywa kwenye mikono yako. Nasikitika kusema hivi, kuna vitu vinanyang'anywa na adui kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishaona na namshukuru Roho Mtakatifu akanionyesha haya mazingira, namna ambavyo watu wanapoteza vitu vingi sana, vitu vingi sana nyakati za usiku. Watu wanapoteza mambo mengi sana kwenye mashambulizi. Adui anapambana na wewe, alafu bahati mbaya wewe umelala. Adui anapigana na wewe kwa sababu kuna kitu cha thamani amekiona ndani yako, anataka aiporomoshe hiyo ndoa isiendelee, anataka aporomoshe hayo mahusiano yasiendelee, anataka aambukize magonjwa mbalimbali kwenye mwili wako ili usiendelee, anataka afelishe kila kitu, biashara isikae sawa, mambo yako kazini yazidi kuharibika, anataka alete uchonganishi tu katikati ya familia. Yani vitu vingi vinazaliwa nyakati za usiku kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kiondolewe kwenye mikono yako. Kuna kitu adui anakitaka na kipo kwenye mikono yako. Mungu amekubariki kwa mengi, lakini adui anahakikisha anaondoa kimoja baada ya kingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapando anayapanda, kuna mapando anayapanda. Biblia inatuambia walipolala akaja adui akapanda magugu akaenda zake.
Kwa nini uamke usiku na kuomba? Unatakiwa ukomboe vya kwako, lakini pia unatakiwa utamke, uwe na maneno ya kutamka. Haya ni mambo mawili ambayo unatakiwa yazingatie kwenye maombi yako ya usiku. Narudia kusema, haya ni mambo mawili ama two things, mambo mawili ambayo unatakiwa uyazingatie kwenye maombi yako ya usiku: kukomboa na kuwa na tamko. Unakomboa vile ambavyo adui anapambana navyo kuhakikisha vinaondoka kwako, jambo la kwanza. Jambo la pili, unakuwa na tamko ambalo litasaidia siku yako mpya, litasaidia muda wako ambao unaendelea nao, litasaidia majira ulionayo yakawe salama, kwa sababu maisha yanaendeshwa na matamko. Bwana Yesu atusaidie. Sijajua kama nazungumza mambo mazito, lakini maisha yanaendeshwa na matamko. Biblia inasema aonavyo ama afikirivyo ama awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake unachokiwaza ndo kile ambacho you can speak, ndo kile utakitamka. Mtu anakula matunda ya kinywa chake. Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Manake kile kinachozaliwa kwenye maneno yako ndo kitakachoendesha maisha yako. Narudia kusema hivi, kile kinachozaliwa kwenye maneno yako ama kwenye kinywa chako ndo kitakachoendesha maisha yako. Na uhakika unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo maisha yetu yanaendeshwa na matamko. Siku yako ya leo inaendeshwa na matamko. Ndio maana mimi sijui unajitamkia nini. Haijalishi unaona upepo umebadilika wa kibiashara, haijalishi kazini kila mtu anakutenga, kila mtu ana mishe zake, lakini mimi sijui wewe bado unajitamkia nini. Pamoja na kwamba umeparalyze, una magonjwa mengi sana, mengine hayaeleweki, lakini bado sijui unajitamkia nini, kwa sababu maisha yanaendeshwa na matamko. Unachokitamka ndo utakachokivuna, unachokitamka ndo utakachokila. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu atusaidie. Natamani nikupitishe kwenye hili andiko alafu tuweze kukamilisha kwa sababu ya muda. Ukisoma na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 7, natamani tuanze kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Biblia inaendelea kwenye mstari wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Manake hakuamini, kwa kinywa akakiri kabisa ya kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea, anasema akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Kwa sababu tu ya kutokuamini kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Elisha akajaribu tu kumwambia ukweli. Okay, kwa sababu umepingana na neno la Mungu, basi utashuhudia kwa macho yako, lakini hautakula. Hautakula japo utashuhudia. Manake unakula kile unachokikiri. Unakiri nini, mtu wa Mungu? Niko tu hapa kwa ajili ya kukushauri. Unakiri nini? Faida ya maombi ya usiku, unakomboa vya kwako, lakini kunakuwa kuna matamko. Unaweza ukajitamkia, lakini pia madhabahu inakuwa inakutamkia ili uende kwa ushindi, uende ukakomboe vya kwako, uende ukapate ushindi wako, uende ukapate kibali chako, utembee na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu akubariki sana kwa kusikiliza hili neno. Tupo kwenye nyakati ambazo mara zote jitahidi kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. So kama haujaokoka unaweza ukawasiliana na mimi. Namba ndo hiyo ambayo nimekutajia na ni 0758708804. Tunatengeneza tu na Mungu, tunatengeneza. Wala hata hakuna mambo mengi au uhamisho, sijui mahali ulipo, sijui wherever, hakuna kitu kama hicho. Ni ile tu unajaribu tu kubadilisha mfumo wa maisha yako. Unapompokea Yesu kwenye maisha yako unakuwa kiumbe kipya, na ukiwa kiumbe kipya manake kuna ya kale yanapita, na ya kale yakipita manake kuna mambo mapya ambayo yanazaliwa ndani yako. Ile laana haitakuwepo tena, roho za magonjwa hazitakuwepo, roho sijui za umaskini hazitakuwepo. Kila aina ya ubaya ambao shetani amekuwa akiupanda kwenye maisha yako, wewe unakuwa juu yake. Unajua ukiwa haujampokea Yesu, hauna Yesu kwenye maisha yako, manake haya mambo ya laana, nguvu za giza zote zinakuwa zinakutawala, yani zinakuwa juu yako. Unapambana, unapambana, lakini hautoboi. Lakini ukishampokea Yesu, kila kitu kinakuwa chini yako. Magonjwa yakijaribu kuinuka, wewe una mamlaka. Umaskini ukijaribu kuinuka, una mamlaka. Ni swala tu la kujua kanuni, namna ya kupambana kikanuni na namna ya kupambana kimaarifa. Tunaelewana vizuri. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Usiache kuwasiliana na mimi kama unahitaji ushauri wa kiroho, maombi pamoja na maombezi pia. So mimi nikutakie wakati mwema, na tunakutana kila siku usiku saa 9 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na ujumbe wa aina yoyote wa kujenga maisha yako ya kiroho. Shalom kwa sasa.